Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Mange Kimambi, ameweza kuandika ujumbe tofauti tofauti na akaposti baadhi ya picha ambazo zinaonyesha project yake ambayo anataka kuianzisha hivi karibuni. Amekuja kuposti na kusema kwamba by the way, ameweza kusema kwamba watu walikuwa wananicheka sana zamani wakisema kwamba Mange Kimambi bana, umesoma mpaka una elimu ya una masters, lakini inaonekana huna kazi yoyote, hauna biashara yoyote, maanake akili yako ulichosomea haujawahi kuapply sehemu yoyote hiyo elimu yako ulionayo, upo kimya tu, hujawahi kufanya kitu chochote cha maana tukakiona. Wewe unafanya vitu ambavyo havina maana yote, sio vya msingi, kazi ni kuchamba watu, huna biashara. Kwa hiyo Mange Kimambi kumbe alikuwa anasikilizia watu ambao wanamcheka kwamba hana biashara, hana, sio mpambanaji, sio mchakalikaji, yupo tu licha ya kuwa amesoma mpaka ana masters huyo mdada by the way. Degree alichukua ya kwanza, masters yake alichukua Dubai, degree ya kwanza alichukulia hapa Bongo, lakini hivyo akaenda kuchukua Dubai pia masters. Alipomaliza kule akawa ndo maharakati mengine kutokea kuolewa vitu kama vile umeona, lakini hajawahi kuitumia elimu yake sehemu yoyote. Lakini yeye anachokidai kwamba hajawahi kufikiria kuajiriwa sehemu yoyote, hajawahi kufikiria kwamba nataka na mimi je niajiriwe niwe chini ya mtu fulani, kampuni fulani liniajiri. Asema hicho kitu yeye anachukia katika maisha yake. Kwa hiyo ni bora akakaa nyumbani atafute alternative ya kuweza kujiajiri yeye mwenyewe na sio kuajiriwa kwenye kampuni lolote. Sasa amekuja kuposti by the way ni project yake ambayo kaishaiandaa, project estimate. Estimate inasema akaandika maelezo summary kwa kifupi ilivyo na alichopangilia kukifanya, na anasema kwamba ana hope hiki kitu anachoenda kukianzisha kitalast kwa muda mrefu sana. Basi kwamba hard at work on Saturday afternoon setting goals for the next week and going through proposal. Anasema kwamba I'm very excited about this project. I have put everything into this project. Akasema kwamba it took me a year to figure out what I really want to do in my life. Akasema kwamba I didn't care how recent the people walichokuwa wanataka kusema, waliokuwa wananisema kuwa nimesoma mpaka masters ila sifanyi kazi wala biashara yoyote na kwamba elimu yangu inakuwa ni useless. Sikujali maana anasema kwamba maana nishasikiliza sana watu nikawa nakurupuka na biashara ili nishindane na fulani au ili niwafunge midomo kina fulani. Kwamba mara nyingi sana alikuwa anawasikiliza watu wanamwambia kwamba fanya hiki na hiki, anataka wa prove kwamba ye of course naye anaweza, anafanya biashara, mwisho wa siku anakuja anaangukia pua. Anafanya kitu kuweza kuaminisha kwamba na mimi nimesoma, alafu mwisho wa siku mambo yanafeli. Kwa anasema kwamba I don't care at all risk, don't care or listen to the people waliokuwa wananisema kuwa nimesoma mpaka masters ila sifanyi kazi wala biashara na kwamba elimu yangu ni useless. Akasema kwamba sikujali maana nishasikiliza sana watu nikawa nakurupuka na biashara ili nishindane na fulani au ili niwafunge midomo kina fulani. Matokeo yake hizo biashara hazikulast. Anasema kwamba sikuwa na passion na hizo biashara, nilikuwa nafanya tu just to show people I'm hard working, kwamba unafungua tu biashara na uonekane mchakalikaji, lakini hauna malengo na zile biashara, hauna mbinu, huna mpangilio mzuri wa biashara zako zitafika sehemu gani, kwamba project yako umeandaje, kwamba ni ya kudumu au ni just for short time. Kwa hiyo anasema kwamba alikuwa anafanya vitu kwa kukurupuka ili kuaminisha watu kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao ni wapambanaji. Anasema kama kufanya kazi kwa mtu nishasema it's big no, kwamba kufanya kazi kwa mtu nishasema it's big no. Anasema kwamba I'm putting my energy into building my own empire, kwamba anatumia nguvu yake kubwa sana kutengeneza empire yake, not to build someone else. Akasema kwamba I took about 5 or 6 years off bila kufanya kazi yoyote wala biashara yoyote, kwamba imenichukua almost miaka 5 mpaka 6 bila kufanya kazi yoyote wala biashara yoyote. I took the time to think really deeply and take my time with my next project. Kwa ule muda mwingi alikuwa amebaki nyumbani, alikuwa anakaa anafikiria sana kwamba ni kitu gani nifanye, nifikirie ambacho kitakuja ni project ambayo nitakuja kuianzisha ije idumu kwa muda mrefu sana. Kwa sababu tutegemee project kubwa sana kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Ameamua sasa kufanya biashara ambayo itadumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo amekaa miaka 6 Yupo nyumbani hafanyi kazi yoyote wala biashara yoyote wala kwa ajili ya sehemu yoyote. Yote hii alikuwa anafikiria ni project gani atakuja nayo kuweza kuanzisha biashara zake. Mange Kimambi anaendelea kusema kwamba hii ndo project ya maisha yangu. Hii project niliyoanzisha itakuwa ndo project ya maisha yangu. Anasema kwamba I know, anasema kwamba I know it will be successful because this is what I'm good at. Kwamba hiki tunachokifanya naamini kabisa kitafanikiwa kwa sababu ndo kitu pekee ninachokipenda. Alafu kwamba mimi kwenye hiki kitu tunachokifanya sasa hivi ni kitu ambacho nakijua vizuri ndani nje. Akaenda kusema kwamba it's necessary, my business is not, akasema kwamba it's necessary, okay, my business is not what it's a need, okay, kwamba okay, asema kwamba hiki kitu anachokifanya sasa hivi ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanakihitaji. Bidhaa ambazo zitengeneza ni vitu ambavyo vinahitajika kwa watu wengi. Anasema kwamba people need my products, even I need my product, kwamba hata yeye mwenyewe hivyo vitu ambavyo anaenda kuvitengeneza wanavihitaji watu wengi, hata yeye pia anakihitaji. Anasema this will be successful, akasema kwamba hiki kitu kitatengeneza, kitanifanikiwa kwangu na kwa watu wengine. Akasema kwamba najua Mwenyezi Mungu ataniongoza kwenye hili, naamini kabisa nitafanikiwa kwa asilimia zote. Kwa Mange Kimambi anakuja na project yake ambayo yeye anasema kwamba ni kitu ambacho anakipenda na anafanya kutoka moyoni mwake na hajalazimishwa, kwa sababu amekaa miaka 5 mpaka 6 nyumbani hajafanya kitu chochote, lakini kwa sasa hivi amekuja kusema kwamba sasa this time naenda kuandaa project na hii project ndo ya maisha yangu. I know it will be successful because is what I'm good at. Kwamba hii kitu ndo niko vizuri kwa hiki kitu kukifanya na nawishi nikifanye kwa ubora zaidi, na anasema kwamba Mwenyezi Mungu naamini kabisa atanisaidia niweze kudumu kwenye hiki kitu, sio kama zamani nilivyokuwa nafanya vile vitu kuweza kuwanufaisha watu, kuwafurahisha watu kwamba na mimi ni mchapakazi, kumbe nafanya kazi ambayo siipendi. Kwa sasa hivi ameamua kufanya projects ambazo ziko damuni, anazipenda na anawishi kuzifanya hivyo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kila laheri Mange Kimambi kwenye project yako ambayo unataka kuianzisha. Kwa sasa hatujui ni nini, lakini nasema kwamba products ambazo anaenda kuzitengeneza zinahitajika sana kwa watu, na hata yeye pia anazihitaji sana kuzitumia. Kwa maana hata kama ziponunuliwa atakuwa anamwambia mume wake azinunue, ila wanatumia yeye mwenyewe. Baada ya kusema hivyo Mange Kimambi, comment za watu zimekuwa ni nyingi by the way. Kila mtu anaongea la kwake, huyu anaongea hivi, anaongea hivi. Unajua Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao huwa wanakosolewa sana, lakini pia Mange Kimambi ni mdada ambaye kako vizuri, kanajielewa. Sijui una maoni gani? Weka mtako sita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.